Nimeelezwa kwamba madarasa haya ni 7, lakini mahitaji ni 12. Kwa hiyo kuna madarasa 5 bado yanapungua hapa, lakini nimeshazungumza na waziri wa elimu, tumekubaliana kwamba wakati umefika sasa wa kuwa na skuli kamili tena ya ghorofa huku. Haya madarasa 5 yaliyobaki kwa hii skuli ya maandalizi yatajengwa, lakini msingi lazima tupate skuli ya ghorofa kwa sababu naona idadi ya watoto ni kubwa sana.
Ujumbe wangu leo ni kwa watoto na vijana. Shule, madarasa yameongezwa, tumepata shule nzuri yenye msingi mzuri. Sasa mjitahidi kusoma, muwe na nidhamu nzuri, ili walimu wa hizi shule siku zijazo watoke hapa hapa Kojani. Daktari, tunasema tuna shida ya madaktari, watoke hapa hapa Kojani. Mawaziri watoke Kojani, hata marais kina Mama Samia na kina Dr. Hussein Mwinyi watoke Kojani. Asanteni sana. Kojani oye!
Kwamba nimefarijika sana kufika hapa na nimefurahi sana kuona kwamba madarasa haya 7 kwa ajili ya vijana wetu yamejengwa ndani ya mwezi mmoja tu. Nashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanywa na KMK. Lakini pili, kipekee nimshukuru na nimpongeze sana sheha wenu hapa kwa kutoa ardhi yake. Hapa tumesikia kuna changamoto nyingi kama mbunge na mwakilishi walivyosema, lakini maendeleo yanaendana na uwepo wa ardhi. Kwa hivyo amefanya jambo la kizalendo sana kutupa ardhi yake, na sisi ardhi hii tutaitumia vizuri. Sikieni kuhusu kituo cha afya. Hali yake nasema ni nzuri, lakini huduma si nzuri kwa sababu ya uchache wa wafanyakazi. Sasa hivi tayari tumeshatoa kibali cha ajira mpya, ajira kwa ajili ya wafanyakazi wa afya na wafanyakazi wa elimu na wengine. Lakini nataka niseme kwamba wakati wa kutoa waganga wetu na walimu wetu wakitoka huku huku Kojani inakuwa rahisi zaidi. Kwa hivyo katika kibali kile nitaagiza kwamba watafutwe wahudumu wa afya na pamoja na madaktari na matabibu kwa kuweza kutoa huduma pale katika kituo chetu kile kwa masaa mengi zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Nimesikia tatizo la nyumba ya daktari, nitawaambia Wizara ya Afya walishughulikie hilo, na kwa kweli ninatambua fika kwamba mazingira ya hapa, ukipata shida ya afya ambayo haiwezi kutibika hapa, basi hii safari ya kwenda kwingine inaweza ikapoteza maisha ya watu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinazotolewa huku zinakidhi mahitaji, na tutafanya hivyo inshallah.
Kwa juhudi za afande wetu Komodoo Azana Hassan Msingiri akasema, makamanda mukalale mukashinde Kojani mpaka ikifika siku ya leo, Mheshimiwa Rais, tuone kama tushaezeka na rangi tushapiga. Na sisi tukamwambia afande Komodoo tutafanya hivyo na tumefanya, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona picha.
Leo hii unashuhudia ujenzi wa skuli ya Kojani yenye madarasa 7, ujenzi ambao umeanza tarehe 22 mwezi wa 6. Ujenzi una muda wa siku 33 hadi leo. Hii ni kutokana na changamoto na migogoro ya ardhi iliyojitokeza awali na kupelekea kubadilishiwa eneo la ujenzi. Skuli hii ni miongoni mwa skuli 49 zenye kujumuisha madarasa 221 zilizojengwa na KMKM katika makao makuu ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Katika mkoa wa Kaskazini Pemba, skuli za juu jumla, Mheshimiwa Rais, tulizojenga ni 44 ambazo makisio ya gharama ya ujenzi iliyotumika kwa darasa moja ni milioni 22,869,000 kwa darasa moja.
Kwa hiyo skuli hii itasaidia sana kupunguza watoto katika skuli ile ya msingi na maandalizi iliyoko upande wa pili kule wanaita Kojani Kongwe.